Karibu tena mtazamaji. Kwenye makala ya Mirindimo, wanasiasa wapata majina ya manabii na mitume katika Biblia, baadhi ya majina yakibadilika kama ya rais kutoka Zakayo hadi Daudi. Si hayo tu, Tawe Movement yashika kasi magharibi mwa Kenya, na mwisho bunge la Tanzania linatupa kisomo kuhusu Kiswahili na lugha ya adabu ama tasfida wanaposema wajuzi wa lugha, miongoni mwa vituko vingine. Mwanahabari Paul Nabiswa anacheka nawe katika makala ya Mirindimo.
Naam, tuanzie kwa himaya ya Mulembe, sherehe za madaraka katika kaunti ya Bungoma. Ila waandalizi walikosolewa na mbunge Caleb Amisi.
Mtaona ndege zikipita hapo Bungoma, mwanze kuambia Waluhya tuko kwa serikali. Mtaona wanajeshi wanapiga saluti, mwanze kuambia Waluhya tuko kwa serikali. Serikali yenye haina barabara sio serikali bwana.
Tusalie hapo. Mwenye Tawe Movement George Natembeya
Tukisema umaskini, umaskini.
amepata pongezi kutoka kwa katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala.
So mimi nakuomba Natembeya, hiyo list yako haijajaa. Tuko na mandugu wa Weta na Oparanya pia hao waende nao. Huyu Oparanya na huyu Eugene Wamalwa pia waende na huyu, hao watu wote waende.
Du, Malala sasa Oparanya kafanyaje?
Ati 2027 ati Oparanya anataka kukuwa senator. Ah, Oparanya. Wacha kutubeba mafala bana.
Haya, tuingie katika malimwengu ya kiroho. Wanasiasa wamekuwa manabii na mitume.
Let me hear an amen. Tuko pamoja.
Tuanzie na Zakayo.
Muniite Zakayo, muniite nini, lakini tulipe tax tujenge Kenya.
Eti ni Daudi sasa aliyepigana na Goliathi.
Serikali yetu ikiongozwa na Daudi, namwita Daudi president wetu William Ruto, kwa sababu ni mbarikiwa, atuondolee hizi vitu vyote.
Si yetu. Ndugu Truthful Man Rigathi Gachagua ameokokea Damascus.
He is seen the light. He's a Saul who has now become a Paul.
Lakini kijana wa Onyonka Richard ana hoja ya kiungu kuhusu Gachagua.
Nabiswa jana nimefurahi bwana, juzi bwana, nilikuwa nafurahi na Gachagua analia anasema oh, shareholding zangu bwana sijui zimeenda wapi bwana. Sasa Ruto anatuma kina Sudi ndio wanatunyang'anya vitu na nini. Na tulikuwa tunamwambia tengeneza nchi ambayo haubagui. Saa hizi tungekuwa tunamdefend nani? Gachagua.
Yeye pia anajua kujishaua eti.
La mimi si tajiri, lakini si maskini, lakini mimi si tajiri. Huwezi kuniangalia uone nikienda motorcade na magari 14. Huwezi kuniona navaa masuti ya ati suti ni shilingi 500,000, saa ni shilingi milioni 12. Kwani kabisa hii ni kaunda nimeshonewa hapa ya kaki na ni shilingi 8,000 baba. Alafu jamaa anampigia 2,000, 10,000 I'm set.
Embuya Nyasaye, embuya mono, mbuya mono.
Ng'ang'a anamtambua mbunge Silvana Sosoro kwa sadaka.
Kaniletea bahasha ingine.
Haya, tuingie Dodoma bungeni Tanzania. Profesa Kabudi Palamagamba anasema tusiharibu Kiswahili.
Maneno mengi ya matumizi ya kawaida, kwa sababu ya kufikiria ngono ngono, tumeyapa maana isiyokuwa yenyewe, na matokeo yake tumeyaondoa katika matumizi ya kawaida ya Kiswahili. Badala ya matiti tunasema nyonyo. Toka lini neno matiti lilikuwa neno baya?
Ah, mkuu tumia tasfida.
Toka asili neno matiti katika utamaduni wetu halikuwa neno lisilokuwa zuri. Ni utamaduni wa wazungu, kwa sababu wao matiti ndio sehemu yenye haiba zaidi, lakini sisi sehemu yenye haiba si matiti, ni nyingine. Hiyo inastahili tafsiri,
Na kamusi yasemaje?
kwa sababu maana ya neno fisadi katika Biblia Takatifu ni mtongozaji, msumbufu kwa wanawake wajane na vigoli. Leo lakini sasa tukubali kwamba neno hilo limepata maana mpya.
Mwisho tukamilishe na ngoma ya Kamaweka kutoka huko Bungoma. Paul Nabiswa, Mirindimo.
If you're looking